Hello, what's up guys? Karibu kwenye AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Baada ya record label ya WCB kuwa rasmi Tanzania na kuwasainisha wasanii sita wanaofanya muziki wa Bongo Flava kutokea nchini, akiwemo Rich Mavoko, Mbosso, Rayvanny, Queen Darleen, Harmonize na CEO wao ambaye ni Diamond Platnumz. Na nyimbo zao zimekuwa zikifanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Sasa Diamond Platnumz amekuja na good news nyingine kwa wapenzi wa burudani na mashabiki wao wa WCB, ambapo ameamua kufungua ofisi nyingine kama tawi la WCB nchi ya jirani ambayo ni Kenya, kwa lengo la kukuza vipaji kwa vijana. Na hii ni rasmi baada ya Diamond Platnumz kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa kama unavyofahamu, mwaka huu WCB Wasafi tunafungua tawi jipya nchini Kenya maalum kwa ajili ya kuendelea kuwanyanyua vijana wenzetu wenye vipaji tokea mtaani. Tafadhali nisaidie kuwatag vijana wote wenye vipaji Kenya, akianziwa na huyu. Na hiyo ni good news by the way kutokea WCB, na wanazidi kuonyesha mafanikio yao zaidi kwa kuvuka mipaka nje ya Tanzania. Nikushukuru sana kwa time yako kwa kuendelea kucheki nasi kupitia YouTube channel yetu Millard Ayo. This is AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.